Yaani angelala hapa. Tungewalaza kwenye sasa. Ni kweli. Lakini
Na mtazamaji wa Matukio Daima, hii ni ajali ya basi la Shabiby ambayo imetokea eneo la Tanangozi katika wilaya ya Iringa, na hadi hivi sasa majeruhi ndo wanaingia hapa na vinaripotiwa vifo vya watu watatu, na hadi hivi sasa tunaendelea kupitisha na tupo hapa hospitali ya rufaa mkoa wa Iringa kwa ajili ya kuendelea kufuatilia tukio hili, na majeruhi ndio hawa wakishushwa. Basi la Shabiby lilikuwa likitokea Dodoma kuelekea Mbeya na ajali imetokea eneo la Tanangozi katika wilaya ya Iringa. Hii ni Matukio Daima update, nami ni Francis Godwin tukikujuza kile ambacho kimetokea.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Bado tupo katika eneo hili la hospitali ya rufaa mkoa wa Iringa tukizungumza na ndugu wa majeruhi ambao amepata ajali na basi la Shabiby katika eneo la Tanangozi wilaya ya Iringa vijijini.
Veni Mbinga, diwani wa kata ya Maboga. Bana, ilikuwa kama saa 7 na dakika 20 hivi tumepakia abiria wangu pale kwenda Mbeya, lakini saa 7 na dakika 51 akanipigia simu kwamba wamepata ajali Tanangozi, njia tatu pale. Ukipita Tanangozi kwenda pale unapopanda karibu na pale wanapolima wale wazungu, sehemu ya njia tatu ile. Basi nikaenda pale, kwa kweli nilipofika pale nikakuta basi ndo limeanguka barabarani, wamegongana na lori. Lori lile limeingia upande wa kulia ambako ni upande wa basi, na basi lile limegongwa upande wa, yani kwa sababu alikuwa anapishana, wamegongana upande wa kushoto, yani amegonga upande wa kushoto wa basi. Kwa hiyo sasa pale haijulikani, nafikiri mwenye lori ndo alikuwa yuko wrong side, ndicho nilichokiona pale. Na mpaka sasa wamefika majeruhi hapa, tunao huko ndani, lakini wengine wanaendelea vizuri. Mpaka hapa sijaona mwili wowote, labda tusikie askari watasemaje, kwa sababu wamerudi tena huko kwenda kuchukua maiti na wagonjwa wengine. Hali ya mgonjwa wangu kwa kweli ameumia, lakini kwa sababu tuko hospitalini, nafikiri tutasubiri madaktari wanasemaje, lakini najua maendeleo yatakuwa mazuri tu kuanzia sasa hivi.
Na mtazamaji, tumezungumza na baadhi ya mashuhuda wa ajali hii na ndugu wa majeruhi hawa, na tunaendelea kufuatilia Matukio Daima, bado tungali tukiendelea kufuatilia kuweza kujua, lakini yote kwa yote tukiombea afya njema majeruhi yote ambao wamefikishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa wakiendelea na matibabu. Na hadi hivi sasa jeshi la polisi likiwa linaendelea kwenda kufata majeruhi zaidi na kuendelea kufanya uokozi.
Hadi hivi sasa bado haijafahamika idadi ya vifo na idadi kamili ya abiria waliokuwamo katika basi hilo, japo tunaendelea kufuatilia na tutamtafuta pia mganga mfawidhi wa hospitali hii ya rufaa mkoa wa Iringa ili kuweza kupata undani wa taarifa hii. Kwa sasa tukielekea eneo la tukio kuweza kujua undani wa taarifa hii na eneo la ajali. Mimi ni Francis Godwin na yapata sasa saa 9 za usiku tukielekea huko, na ajali imetokea majira ya saa 8 za usiku. Basi hili lilikuwa likitokea Dodoma kuelekea Mbeya na ajali imetokea eneo la Tanangozi, barabara kuu ya Iringa Mbeya, na nje kidogo ya mji wa Iringa. Hii ni Matukio Daima Update, nami ni Francis Godwin. Matukio Daima tunazungumza na ndugu wa majeruhi hawa ambao wamefika katika hospitali hii ya rufaa mkoa wa Iringa kutoa msaada, lakini pia kutazama ndugu zao.
Naitwa Luciano Mbosa. Nimefika hapa saa 8 na dakika 40 baada ya kupata habari hii. Saa 8 kamili ndio tulitaarifiwa kwamba ndugu yetu basi limepata ajali, wameumia, wako Tanangozi. Tukawa tunaondoka nyumbani kwenda Tanangozi. Baadaye tukaambiwa majeruhi wanaletwa hospitali ya mkoa. Tukaja hapa basi saa 8 kama na dakika 47 hivi na 8 hivi, mgonjwa wa kwanza alifika hapa, alafu kaja la pili la polisi na majeruhi akiwemo ndugu yetu. Basi wanaendelea kupata huduma.
Na ndugu yako alikuwa kutoka wapi kuelekea wapi?
Ni mwalimu wa Iringa University. Alikuwa anaelekea Mbeya kwa shughuli za kikazi.
Anaitwa nani?
Beni Lilaola.
Na hali yake ikoje?
Anaendelea kutibiwa.
Pole sana.
Asante.
Tungewalaza kwenye kitanda. Ni ukweli. Lakini
Na mtazamaji wa Matukio Daima, hii ni ajali ya basi la Shabiby ambayo imetokea eneo la Tanangozi katika wilaya ya Iringa, na hadi hivi sasa majeruhi ndo wanaingia hapa na vinaripotiwa vifo vya watu watatu, na hadi hivi sasa tunaendelea kupitisha na tupo hapa hospitali ya rufaa mkoa wa Iringa kwa ajili ya kuendelea kufuatilia tukio hili, na majeruhi ndio hawa wakishushwa. Basi la Shabiby lilikuwa likitokea Dodoma kuelekea Mbeya na ajali imetokea eneo la Tanangozi katika wilaya ya Iringa. Hii ni Matukio Daima Update, nami ni Francis Godwin tukikujuza kile ambacho kimetokea. Na hili ni basi la Shabiby likiwa limebeba majeruhi kuwaleta hospitalini hapa, na hadi hivi sasa bado majeruhi wakiendelea kuwasili katika hospitali hii ya rufaa mkoa wa Iringa, na Ajali inatajwa kuwa imesababishwa na lori ambapo lori limehama upande wake na kulifata basi la Shabiby ambalo lilikuwa ikitokea Dodoma kuelekea Mbeya.
Ah. Stani.
Eh.
Ushafika hospitali?
Hospitali?
Eh.
Nani anaumwa?
Simepigiwa simu na walimu hapa, wananiambia Bwakila hali yake mbaya, wamemkimbiza hospitali. Nitumie 30,000.
Wewe, Bwakila mbona niko naye hapa?
Kona? Walimu gani sasa walionitumia?
Hao matapeli. Na ukishaona jumbe za hivyo, yani moja kwa moja nenda kwenye uwanja wa message, andika utapeli, tuma kwenda 150 40. Utapokea ujumbe wenye maelekezo. Utaweka namba ya huyo tapeli. Ndio shughuli yake inaishia hapo.
Kweli?
Mimi ndo nakwambia fanya hivyo.
Hebu mpe Bwakila.
Bwakila huyu hapa.
Baba, tuma 30,000 hiyo basi uliotaka kuwatumia walimu.
Takuripoti wewe jichetu wetu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your heart. Karibu.
Nilipofika Iringa mjini nilikuwa mchovu wa safari ndefu, lakini moyo wangu ulijawa na furaha mara tu nilipokanyaga Igumbilo. Mji ulikuwa tulivu, wenye hewa safi na watu wenye tabasamu. Nilipouliza sehemu nzuri ya chakula, kila mtu alinielekeza sehemu moja tu, Hope Fast Food Hotel Igumbilo, Iringa. Nilipoingia, nilipokelewa kwa heshima na huduma ya haraka. Harufu ya chakula ilinifanya nisahau uchovu wote wa safari. Niliponja wali na kuku, ladha yake ilinifanya nitabasamu bila kujua.
Oh, ni simulizi nzuri, nimeipenda. Nitaweka kwenye folda la kumbukumbu zangu ili ukumbuke kuwa simulizi hii inaendelea kuishi. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa inathamini safari yako na thamani yako ni pamoja na chakula kizuri kwa gharama nafuu. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa, tupo Iringa mjini. Kwako wewe msafiri uwapo Iringa, karibu tukuhudumie. Tupigie simu namba 0762 173293. Hope Fast Food Igumbilo Iringa, furaha yako inasindikizwa na chakula kitamu.